Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tukakutana na vijana wa ulinzi kwa maana ya jeshi la polisi. Tukawaeleza, tulikuwa watu kama 10 nadhani kipindi hicho. Tukawaeleza kwamba tuna appointment na mkuu wa mkoa, na nikawaonesha mpaka na message ambazo tulichati, na tukasema hatuna ubaya wowote. Wakasema amesema hana taarifa ya ujio wenu. Nikamwambia hii ofisi ya umma unapokwenda hata tusingeomba appointment kabisa. Mkuu wa mkoa ni mtumishi wa umma pase yani. Sasa mkitaka kumlebo tungekuwa tunaenda walau jeshi la polisi kidogo, kuna protocol ndefu ndefu. So tukawaambia sisi tunakwenda, na kama hamwamini mpigieni simu ama mturuhusu. Akitukatalia mlangoni kwake kwamba mimi sina appointment na nyinyi ama na ratiba nyingine ngumu, tutaondoka, wala hakuna ugomvi. Wakaturuhusu kutembea kidogo yule mmoja. Baadaye tukakutana magari ya polisi yamejaa yakiongozwa na afande OCD wa Nyamagana. Akasema hawa waende moja kwa moja Central Police. Nikamwambia mama, mimi ni kiongozi, basi tuzungumze kidogo, unisikilize, halafu kama kuna la kushauri ushauri, lakini hatukupewa hiyo nafasi hata ya kuzungumza. Na katika kukabidhi mali zetu tuna uzoefu na jeshi la polisi, hatujakamatwa kwa mara ya kwanza leo. Huwa tunapoteza mali zetu. Mtu anaposizi mali yake kuna document ya kuandika ili anapotoka aichukue mali yake, mali zake ziwe salama pia, kwa maana ya kuwa na evidence ya kwamba mimi nimekabidhi simu ya 1,500,000, mimi nimekabidhi mkanda, mimi nimekabidhi fulani. Hilo na lenyewe ikawa shida sana kwa afande OCD. Na wengine ilifikia mpaka wakapigwa kwa kudai tu haki yao ya kukabidhi document ama mali zao kwa kufuata sheria inavyosema. Hawakukataa kuwekwa ndani.
OCD Nyamagana ni sehemu ya OCD katili aliye na uwezo wa kumkamata mtu yoyote bila kumsikiliza. Kuna wakati tunasubiri huruma ya kwako badala ya kuwa na huruma ya wasaidizi wako. Kazi ya kwako ni kubwa sana ya kutusikiliza. Lakini pia OCD ana kazi ya kutusikiliza kwa sababu yeye pia ni msaidizi wake kwenye vyombo vya ulinzi na nini na usalama kama kamati. Atakapokuwa anapiga watu, anaumiza watu, sio sawa. Tutakosa uhuru wa kuja ofisini kwako Mheshimiwa RC kusikilizana. Ili jambo sio mara ya kwanza. Siku ile hatukukulalamikia, lakini haya yameona ni mwendelezo sasa. Yapo mambo mengi yanafanyika Nyamagana yanayomhusu yeye, anakaa kimya wala hutasikia ameyasema. Jambo limefanyika Mkuyuni, una taarifa nalo. Viongozi wangu hawa hawa, mwenyekiti wa wazee, mjumbe yule mzee Shigemero, mtoto wake kauawa. Tena ameuawa na baadhi ya viongozi wa serikali wenye vitu wa mitaa. OCD anajua wala hajawahi kulifuatilia, alikamatwa asubuhi akaachiwa mchana. Huyu ni OCD Nyamagana. Hili jambo lishafika ofisi, tulileta kwa RPC wiki iliyopita. Lakini haya mambo mengine tusiumizane roho tukafika mahala ambapo sio sawa. Sisi tumekuja kusikiliza RC anasema nini juu ya yale tunayoyaamini kwamba majibu yake yanaweza kawa na faraja juu ya kijana wetu aliyefanyaje, aliyepotea. Ndiyo ajenda ya msingi.
Kilichotokea leo kimeonyesha kwamba hatuwezi kujieleza tukasikilizwa, kwa sababu hata pale ambapo tuliwaomba polisi watupe dakika moja ya kujieleza, tuambie kwamba hapa hatujaja tu bali tumeitwa, walikuwa wakali kwetu. Kwa hiyo hii inatuumiza na sidhani kama hii wanakutana nayo vijana wa UVCCM. Kwa hiyo hii sio fair hata kidogo. Ni huzuni kubwa. Tungetamani wewe kama mkuu wa mkoa pamoja mambo mengine yote, ili jambo uweze kulikemea ili tuone ule usawa wa haki ambao tunaihubiri na kuizungumza.
Mimi mkuu wa mkoa, mmeniomba appointment nikakubali mje. Nina haja gani ya kuwaambia polisi wawazuie? Kuhusu polisi, kuna baadhi wamepigwa, kuna baadhi walichukuliwa. Mimi nimeongea na RPC na nikamwambia Chadema wana ahadi na mimi na hawatakiwi kuzuiliwa, na hatakiwi mwana Chadema yoyote kukamatwa anapokuja kumuona mkuu wa mkoa. Na ndio maana nikamwambia kama kuna Chadema yuko polisi, wewe kazi yako kumwelekeza ofisi ya mkuu wa mkoa ilipo ni wapi, na RPC amewaelekeza na mmekuja hapa, na ninaamini hakuna mwanachadema yote aliyewekwa ndani. Kama ilitokea wakati huo polisi wanawahoji, wanao wajibu wa kuwahoji ili kujua usalama na kujua kinachoendelea, lakini hawana haki ya kuwapiga kwa sababu hamkuwa na silaha yoyote na wala hatuna ugomvi. Chadema wana ugomvi gani na serikali?
Chadema wana ugomvi gani na polisi? Chadema wanauliza, wanafuatilia tukio la kijana, na sisi majibu tutawapa. Mkija leo tutawapa, hata mkisema bana baada ya wiki moja tunataka tuje tena au kesho, lakini itategemea na tukio hili limefikia hatua gani.